Sawa?
Amen.
Hawa ni wachumba wanaingia sasa kwenye maisha ya ndoa.
Ndio.
Ehe, aleteni sadaka zenu kwa ajili ya mtu wa Mungu. Kwa kupitia hii sadaka kwa jina la Yesu Kristo. Ya mashetani na uzuia. Hii sadaka naifanya kuwa moto kwa jina la Yesu. Naifanya kuwa moto. Fanya kuwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Uliza mwenzako unajifunza nini?
Unajifunza nini?
Amekujibuje? Ani nguvu ya sadaka huwa inaongea. Sadaka ni moyo.
Ndio.
Kwa kupitia hii sadaka sasa inamtakasa mtu huyu, ndoa yake naikamilisha kwa jina la Yesu. Nyema shetani mliopanga kuzuia hiyo ndoa, ninaiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu hiyo sadaka mliotoa huko katika upande wa giza. Yametoa sadaka kwenye nuru, kwa kupitia sadaka nuruni, pokea ndoa yako sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina. Leta njoo na wewe bibi harusi. Kwa kupitia hii sadaka kuna kumkimbiza huyu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna kumkimbiza kwa jina la Yesu Kristo. Achia ndoa yake ifanikiwe, achia ifanikiwe, achia ifanikiwe. We bibi, wewe unasema kwetu sisi waga hatuolewi. Yeye ni nani aolewe? Mimi sikufunga ndoa, yeye ni nani afunge ndoa? Nasema hivi, lazima afunge ndoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi najifunza kitu siku zote.
Ndio.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo binti nimeona kwamba eti bibi yake hakufunga ndoa, kwa hiyo eti kajikuta kafunge ndoa. Wewe si mdhalilishaji wa wazee. Yaani mzalishe mzee wako hajafunga ndoa, ufunge ndoa kama nani? Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Ndio maana kuna wengine hapa mjenge kwa sababu babu yako hakujenga, yaani wewe mzidi babu yako. Ni babu yako ndiye akasirika. Yeye ni nani alete heshima nyumbani? Mimi siku Toka hizo roho mbaya kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya!
Amen.